Hawajaonekana ila wapo. Mwambie hazina kubwa ni Biblia.
Hazina kubwa Biblia.
Mwambie jirani yako hazina kubwa ni Biblia.
Hazina kubwa.
Haya, wote tufungue hiyo Kumbukumbu la Torati 7:13 hadi 15. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ambaye ajui kusoma atakuwa anasema amina, amina, amina. Amen.
Amen.
Ambaye anajua kusoma tunaenda wote. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 13 hadi 15. 2, 3, twende. Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo yako ya ng'ombe zako na wadogo na kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hautakuwa na mtu mme wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu na mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Amen. Ushindi. Hiyo ni ahadi ya Mungu wetu, na huo ndio upendo wa Mungu wetu. Ushindi, ushindi. Sasa kuna jambo anasema uzao wa tumbo. Kwa hiyo mtu kutoka katika uzao wa tumbo la mama yake anakuja, kuna baraka ambazo zipo tayari. Amen. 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 Na ndiyo maana mtu mwingine akishabeba mimba, sasa matatizo yanaanza. Tumbo litamsumbua, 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 litamsumbua mpaka kulala halali. Anasema sasa kama ni hivi, si bora kuzaa kwa nifaa nini? Amen. Kama mke wa Isaka. Maana yake kuna vita ambavyo shetani anakuwa anafuatilia juu ya tumbo. Na ndio maana mwanamke aliye mjamzito anaangaliwa sana. Yaani akiwa anatembea hivi, yaani yeye anajidanganya eti ameweka nguo wasione, lakini kuna wenye macho hawafichiki. Amen. Wanazumu wanasema, tunavyokuona leo. Jamani, hebu tuambie. Hujawasikia mtu anakuambia, tuambie, tuambie, ni kweli, ni kweli. Amen. Amen. Sasa wanaanza kuangalia huyu aliyoko kwenye tumbo, baraka zake ni nini? Na vita ndio huwa inaanzia hapo. Ukibeba mimba alafu ikakusumbua, ujue ulichokibeba ni kifalme. Ushindi, ushindi. Kwa sababu shetani huwa anahangaika sana aweze kumuondoa tena amharibie ili asizaliwe kwa ajili ya kuharibu. Anaangalia anasema, huyu akishuka duniani hapa sina nafasi tena, ataangamiza falme. Sema zinaangamia leo. Ushindi. Anasema huyu akishuka hapa duniani atakuwa mtu wa design fulani, lakini mbona atanipenda mimi? Atanichukia, kwa sababu kwao alikozaliwa hakuna mkataba unaonilinda mimi ili nimkamate. Kwa hiyo vita ya mtu huwa inaanzia pale. Amen. Huwa inaanzia pale, kwa sababu kile kilichobebwa kina baraka. Sasa asipoelewa mtu, akibeba mimba inaporomoka, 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 inaporomoka. Sasa mwingine anafungwa, ndio maana anasema hata kuwepo kuharibu, alafu na tasa atakuwepo. Maana yake utasa ni jambo lingine na kuharibu mimba ni jambo lingine. Amen. Sasa kama Mungu amesema yatakuwepo, kwa nini yanakuwepo? Maana yake si shauri la Mungu. Ushindi linalotafutwa ni tumbo la uzazi lenye baraka. Kuna mwingine baraka zimewekwa juu ya tumbo, kwamba huyu ni kweli atapita katika maisha, ataishi katika dunia hii, yani atastruggle sana, lakini uzao atakaozaa kuna baraka zimewekwa juu ya watoto wake, ataanza kupata baraka.
Ndio nasikia jamani, watoto wamemfuta machozi, watoto yani alikuwa hata hana nguo, sasa hivi anavaa. Yani alikuwa hawezi, lakini watoto baraka zake Mungu aliziweka juu ya tumbo lake. Kwa hiyo shetani hana na shida na huyo mtu, ana shida na kile kitakachobebwa ndani ya tumbo. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda. Sasa kwenye hekima ya dunia tumbo likikusumbua, unaweza ukaenda wakati wanasema si utoe. Si utoe jamani, utulie. Mbona tumbo zinakusumbua hizi, mimba zinakusumbua, si utoe. Unasikia watu wanasema nishauriwa nitoe. Aporomoe. Anayesema ni daktari. Anasema kwa sababu inakusumbua sumbua sana, inaweza ikaleta shida, toa. Na shetani anasema nilikuwa nataka hiyo hiyo atoke. Ndio maana ongezeko la mimba kuharibika zimekuwa ni nyingi, lakini issue ni ya kiroho. Watakwambia labda hawezi kukosa sababu. Kwa nini? Baraka ya tumbo la uzazi shetani anataka lifungwe. Sema nafungua leo katika jina la Yesu. Sema nafungua leo katika jina la Yesu. Sema nafungua leo katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Sasa kuna lingine ambalo linafungwa kwa ajili ya Mungu. Hilo ambalo linafungwa kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuwa na makusudi yake. Mungu anakuwa na makusudi, anakuwa na makusudi yake. Kwa hiyo kuna ambao wanafungwa kwa ajili ya Mungu, anakuwa na makusudi. Na tunaposema tunafungua, Mungu ndio huwa anafungua. Kama amefunga yeye, ana makusudi yake. Ushindi, ushindi. Sema nashinda. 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 Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona katika tumbo. Tumeona utasa, alafu tumeona magonjwa. Hayo ndio tutashughulika nayo juu ya tumbo la mtu mwenye utasa, utasa uondoke, wenye magonjwa kwenye tumbo, magonjwa yaondoke. Sema ni mimi, ni mimi, ni mimi, nawekwa huru. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo kuna waganga na uganga wao wapo wanafanya kazi. Mtu akiwa anatembea wao wanaangalia tumbo. Kwenye tumbo kuna baraka gani? Ndio maana tunaombeaga hapa watu, unasikia tulibeba tumbo lake. Kwa nini? Lina baraka, wao wanalitumia tumbo la uzazi. Sasa tumbo ambalo lina baraka ya uzazi, kama limefungwa, hata utakachokifanya kitafanikiwa, kwa sababu imefungwa kote. Iko hivi, kila mtu ana sehemu ya baraka yake ilipo. Kila mtu ana sehemu ya baraka. Yaani kuna mtu ambaye baraka imewekwa kwenye kinywa, akishika hivi maiki dakika 5 milioni 50 zimedondoka. Hujasikia? Maanake huyo Mungu baraka ameiweka kwenye kinywa, akishika maiki akianza kuimba, yaani ni baraka iko hapo. Ila hatujafika kwenye kinywa. Sema nashinda leo. Sema nashinda leo. Sema nashinda leo. Ila baraka ya kwenye tumbo la uzazi, maana yake imekushika wewe mwenye tumbo na kile kitakachozaliwa. Ushindi, ushindi. Uliwahi kuwaza ambaye amemzaa mtoto ambaye amekuwa rais anaongoza nchi? Sema nashinda. Studio, naomba ustaarabu hapo. Ushindi, ushindi, ushindi. Maana shetani akiangalia anasema kilichobebwa ili tumbo lina mtoto atakuwa hivi, anaanza kuhangaika nalo mapema. Kuna mwingine akibeba mimba, hata kama alikuwa na maisha mazuri, yanaanza kuharibika.
Yanaanza kuharibika kwa ajili kila alichokibeba kianze kuzoofisha mapema. Ushindi. Lakini kuna tumbo la mtu ambalo kila kitakachozaliwa kifungua mimba kimebeba baraka za wote nyuma watakaofuata. Kwa hiyo kila mzaliwa wa kwanza anakufa, kila mzaliwa wa kwanza anakufa, kila mzaliwa wa kwanza anakufa. Maana shetani unaweza ukakuta amekaa katika familia hiyo, anasema hapa hakuna atakayepita hapa, anafunga tumbo la uzazi. Anasema hamna shida kubeba bebe, azae na kuzaa, ila kizaa lazima aondoke. Sasa kufa wengine huwa wanakufa wakiwa wadogo, wengine wanakufa wakiwa wakubwa. Kwa sababu shetani anakuwa na kalenda yake. Kwa sababu shetani huwa anafanya kazi kwa siri, hataki kujulikana. Ana kalenda yake, anasema hii njia, tukimfikisha hapa ndo tuondoke. Kuna wengine anasubiri mpaka mtoto anaenda mpaka vyuo kabisa, akimaliza akipata tu kazi, hata mshahara wa kwanza hajamaliza, hajaupata, ameondoka. Maana yake wazazi wake ambao walikuwa wanasema sasa hapa tunaanza kupata neema, sasa amepata kazi. Tena huyo huwa ana shida ya kazi, ataipata kiwepesi, tena kazi nzuri. Ila shetani anasema kusubiri, utapanda lakini hautavuna. Halafu na mtoto anamwambia mzazi, sasa hapa tabu zimeanza kuisha kwa sababu Mungu ametukumbuka, amenipa kazi na kazi yenyewe angalau inatufikisha eneo. Lakini akishakaa kwenye kiti cha kazi, shetani anasema hapa hapa ile tumbo la mzazi nilitaka wasipate baraka, kwa sababu baraka zimebebwa juu ya mtoto. Hapa kuna vita utaweza ukapigana navyo, lakini hapa uvuni mtu, mara ajali, mara ugonjwa wa ghafla, zinakuwa sababu nyingi nyingi. Ndio maana kuna vita ya kulinda mimba, kuna vita ya kulinda mtoto, kuna vita ya kulinda mtoto akiwa kwenye kazi mpaka akifikia hatua ajitegemee. Ushindi. Kwa sababu shetani anataka usipate hizo baraka. Baraka zako wewe si sawa, ziko kwenye uzazi, kwa sababu umehangaika na baraka Mungu akaziweka juu ya uzao wako. Sasa na zenyewe sitaki uzipate. Unasema napigana shetani, achia achia achia. Unapopigana hivi Mungu anatengeneza baraka, anasema hivi usimfikie, acha nipitishe juu ya mtoto wake. Akipitisha juu ya mtoto, sasa wanasema hamna shida, tutasubiri mtoto. Na ndio baraka zozote ambazo utahitaji Mungu anapitisha kwa mtu, na ndio maana kuna mtu lazima uwepo mbele yako ili uweze kupata baraka. Sasa shetani huwa anakufarakanisha na yule mtu ambaye lazima uwepo ili uwe baraka. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Sasa mtoto akishapata shida ya hivyo, anayeumia ni mzazi kuliko mtoto. Wengine hawafi, ila wanapata ulemavu mpaka kutoka kazini, hawezi kufanya, anakuwa tena tegemezi. Umemlea akiwa ni mtoto, alikuwa mtu mzima, anakuwa tegemezi kwako. Tumbo la uzazi, tumbo limefungwa. Hebu waza, mzazi amekulea, kama Mungu amempa neema kupeleka shule, amekupeleka kwenye shule, umeenda, umeenda, umefika, umefikia kwenye hatua, umefanya kazi. Sasa na unasema angalau hapa neema imeingia, hata wazazi wangu nitawakumbuka. Lakini baadaye unapata ugonjwa wa Misri ambaye anasema nitakuondolea. Amen. Sasa anasema kwa ugonjwa huu ni kweli tulikuwa tunakuhitaji, lakini hautufai kwa sababu tulikuwa tunakuhitaji kwa ajili ya kazi, ila uweze ukafanya kazi. Anayeumia nani? Si mzazi? Ndio maana mzazi akizaa mtoto alafu akamuona sasa ameishia kwenye ulevi ambao hawezi kufanya jambo lolote, ili yaani yupo yupo tu, dondocha si dondocha, ila yupo yupo. Laiti ungekuwa unafunuliwa moyo wa mzazi anavyoangalia, hakuna anayependa mtoto wake aharibike, hakuna anayependa, anaumia vibaya mno.
Ushindi. Anaumia vibaya mno, anakuwa na machozi ndani ya moyo, na shetani anasema hapo ndio ulisema tumbo la uzazi. Sema leo ni leo, tumbo la uzazi nalifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukisikia anakwambia jamani, huyu Mungu alimsaidia jamani, si unaona watoto wake jamani, wana kazi, watoto wanamjua, watoto wanafanya hivyo. Maana yake wanachoongelea ni tumbo la nini? Wanaongelea tumbo la uzazi. Lakini likiwa limefungwa, uzao wako wote ndio hauwezi. Mpaka hujawahi kusikia mtu anasema hivi, kweli huyu nilibeba mimi mwenyewe mimba nikamzaa? Huyo ni mama anajiuliza, wakati yeye mwenyewe tumbo ni la kwake na yeye mwenyewe ndiye alipush akatoka. Unafikia anakuwa amefikia kwenye hatua ipi? Tumbo la uzazi limefungwa na shetani. Anasema utajua kuzaa uzae, lakini hautapata baraka za uzazi wako. Ushindi, ushindi. Sema leo ni leo, nafungua tumbo la uzazi, nafungua tumbo la uzazi, nalifungua katika jina la Yesu, nalifungua katika jina la Yesu, nalifungua katika jina la Yesu. Sasa ukisema nafungua tumbo la uzazi, kuna mwingine anasema kwani mimi nataka kuzaa, anawaza juu ya mimba. Sasa kama limefungwa, maana yake watoto wako watakuwa, kwa sababu tumbo lako linabidi lisikupe baraka. Watoto wako watafanya kazi, anaweza akawasaidia wengine, lakini wewe asikusaidie. Unaenda kwa mwanao, mwanao jamani, nisaidie angalau hata ila hii kazi, anakuambia mama niondokee. Na maseli bwana. Si wana Kiswahili sasa hivi vya kisasa. Lakini pale pale akija mtu mwingine anasema, rafiki yangu amekuja, chukua hizi. Hebu niambie nini kinakiliki kwenye akili? Shetani amefunga tumbo la uzazi wako. Anasema tumbo lako limebeba, limeenda leba, limepata miezi 9 uchungu, lakini hakuna baraka. Kwa hivyo tunapoongelea tumbo la uzazi lazima uangalie na ulichokitoa kinakujali. Maana yake shetani amefunga tumbo la uzazi wako. Sema achia leo kwa jina la Yesu. Sema leo achia katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Maana kuna wengine wana kazi, kuna wengine wanajishughulisha, lakini hawezi kukumbuka, kwa sababu baraka si wingi wa kitu, baraka hata kile kidogo ulicho nacho. Tena hakuna anayeridhika kama mzazi. Amen. Asiporidhika basi huyo basi ana shida yake na yeye mwenyewe. Lakini shetani anataka hata na kidogo usikipate. Hebu waza, mtu ambaye wanamuita ni mzee, ni mlevi, kwani kuna pombe za bure? Hiyo hela anashindwa kumpata mama yake kidogo au baba yake kidogo. Lakini shetani anasema hakuna, jenga kwangu, anajenga kwenye familia kwake ya kishetani. Akienda anasema, umekuja bosi. Anasema mbona mjaagiza? Hamkujua kwamba ninakuja? Lakini kwa wazazi wake hakuna hata kidogo. Mzazi anahangaika naye akiwa ni mdogo, hata akiwa ni mzee. Na huyu akipata shida akiwa mtu mzima, pa kukimbia ni kwa mzazi. Hujaona mzazi anahangaika na mtoto mwenye miaka 50? Yaani ndio kila kitu. Ni shetani amefunga tumbo la uzazi. Kwa sababu anasema baraka za tumbo la uzazi sasa amezifunga. Sasa akizifunga si kwamba watoto watakufa, wataishi, lakini hakuna utakachokipata juu ya watoto. Amefunga baraka. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Nafungua tumbo la uzazi katika jina la Yesu.
Ushindi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4 hadi wa 7. Lazima uangalie kwa upana zaidi juu ya tumbo la uzazi. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 4 hadi wa 7. Kama umefika soma. Maiki zipo nyingi.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4 hadi wa 7 unasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen. Anachokisema anasema utabarikiwa uzao wa tumbo. Manake hakuna baraka itakayetoka bila kutokana na tumbo. Amen. Kwa hiyo baraka utakayoiona kwa mtu imetokana kutokana na nini? Na tumbo. Ndio maana iko hivi, unapokuwa kanisani unaomba, unaomba, unaomba na uzao wako hata kama hujauona. Amen. Unaposema nakataa umaskini, nakataa umaskini juu yangu, juu ya uzao wangu. Sasa watoto wanakuwa wako mbali. Wakati unapopiga kile ulichokipiga kinaenda juu ya watoto wako. Wanashangaa alikuwa anafanya hiki, alikuwa anatafuta kibarua, alikuwa anang'ang'ania, anatafuta kazi anapata. Lakini usipoelewa, akiwa amefunga shetani anaweza kumwambia acha apate, ila utapata kitu wewe. Ushindi, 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 ushindi. Sema na shinda, sema na shinda, sema na shinda, sema na shinda. Ukimwambia mwanangu nahitaji vocha, anakwambia zina matumizi mengine. Amen, sina kitu. Unamwambia huna kitu, unaishije mjini? Amen. Mchungaji mmoja akaniambia hivi, sasa hivi unaweza ukawa unachunga kanisa lenye laana. Unataka niseme? Anasema kwa sababu watu wasipolipa zaka ni laana tayari. Wapo kwenye kanisa unawachunga. Alafu anakuambia sina kitu. Anakuambia wewe Jumatatu mpaka Jumamosi. Na mjini unaishije kama una kitu? Huu mjini maji yenyewe ni hela. Umeko. Maana unaweza ukawa unachunga watu wenye laana. Ushindi. Sasa namwambia mtoto wako, mwanangu na haja ya jambo fulani, anakuambia sina kitu. Najiuliza miaka yote huo unaishije? Uzao wa tumbo imefungwa. Kwa hiyo unaweza baraka hiyo ikatoka ndani mwako ikaingia juu ya uzao, lakini shetani akafunga akasema hautapata hizo baraka. Hautapata. Hautapata. Tuone. Na usipopata, angalia ambacho kinatokea tena. Kwa sababu usipopata ndani mwako unatengeneza hiyo roho itawafuata watoto wako na wao. Na wao watakao wazaa watapata kama walivyokuwa wanafanya. Hapo shetani manake amekaa kwenye familia, amekaa. Amesema mimi ndo mtawala. Uzao wa tumbo umefungwa. Sema na ufungua leo. Sema na ufungua leo. Sema na ufungua leo. Sema na ufungua leo katika jina la Yesu. Anaposema, anasema mpaka uzao wa nchi yako. Manake baraka mtu ambaye anaenda ameibeba hata akiingia kwenye eneo itabarikiwa. Mfano mwepesi uko hivi. Kwenye mtaa unakokaa wakikaa matajiri. Amen. Si kuna manyunyu unayapata? Si kuna manyunyu unayapata? Si unaona sasa hivi kuna shida ya umeme. Kuna viongozi wanakokaa hakuna mgao wa umeme.
Lakini nadhani wanakaa viongozi peke yao. Na wale kwa sababu wanatumia laini hiyo na wao hawapati mgao wa umeme. Kwa hiyo ndio maana akiingia eneo matajiri kuna vitu vitapatikana kwa wepesi. Barabara zitatengenezwa, zitakuwa sio za shida. Maji utayapata wepesi, umeme utapata wepesi, kuna vitu unavipata. Ndio maana anasema na uzao wa nchi yako, kwa sababu atakuwa amekaa yeye. Hebu waza hapa kwenye mtaa wetu hapa angekuwa rais na anakaa. Hebu waza pangekuwaje? Uzao wa tumbo. Ushindi. Alafu anasema mpaka na kwenye mifugo. Maana yake kama wewe baraka zipo za uzao, hata kile utakachokifanya na chenyewe kitazaa. Sasa kama ni tasa, nakwambia hata ni kuku watakuwa tasa, bata watakuwa tasa, ng'ombe watakuwa tasa, kondoo watakuwa tasa. Wewe mwenyewe si tasa? Unasikia jamani, mimi siwezi, hata nachokigusa kiwezi. Wewe mwenyewe fungua kwanza uzao wa tumbo. Kwa sababu baraka anazosema, anasema unabarikiwa na uzao wa tumbo lako, anasema na mifugo yako, anasema na nchi yako. Maanake kama limefungwa la kwako, na hivi vyote vime. Hujawahi kusikia watoto wanaenda kwa mzazi anamwambia wewe mama, ukumuona tajiri wa hivi ndakakuoa. Manake kwa sababu mzazi tumbo limefungwa na mtoto limefungwa, mwisho wa siku anasema nililetea shida ni mama. Haujawahi kusikia mtu anasema yani asingekuwa mzazi, yani huyu mzazi angenipeleka shule ningekuwa hivi sawa. Kwani shule inaisha? Nyanyuka, anza shule, isipo. Ushindi. Ushindi. Maana kilichofungwa ni tumbo, uzao wa tumbo lake, na kile kitakachofuata kimefungwa. Kwa hiyo angalia sana kama tumbo lako limefungwa, nakwambia hivi, hata ukifunga na penyewe vimefungwa. Unapewa kuku tena anayekupa kuku anakwambia, ah, jamani huyu japo kuku nimekupa huyu huwa anataka kweli. Na huwa ni mzuri wa kulea watoto, anawalea mpaka wote wanakuwa, lakini hili lione yani likiwa na vifaranga 12 vinavyokuwa ni 4. Lakini yule ambaye amekupa anasema nimekupa kwa sababu ninakupenda uende uzalishe. Ukifika kwako sasa unasema mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa mbona hajaanza kutaga. Unaamua kumhamishia kwenye jogoo. Au unasema jogoo nililolinunua ili alifai, ngoja niazime na jogoo. Lakini utashangaa yeye mwenyewe anaendelea kubadilika. Kuku jike anaendelea kubadilika, anaendelea kuwa jogoo. Maana shida iliyoanzia kwako imeingia mpaka juu ya wanyama. Ndicho Mungu anachokisema hapa. Kama tumbo lako limefungwa na mnyama utakayemfuga na yeye atafungwa tumbo. Utabadilisha lishe na lishe. Ni shida. Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao, iwe ni kilimo utakuta maelezo, mifugo utakuta maelezo, ufugaji utakuta maelezo, utafuatilia, utabadilisha dawa na dawa. Lakini kumbe hichi yuko kwako. Kwa sababu Mungu anasema ukibarikiwa wewe, anasema na uzao wako na mifugo yako mpaka na nchi yako. Ndio maana tukipata kiongozi mwizi, hata wale watakao kuwa chini yake wataiba. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nafungua leo uzazi wa tumbo langu. Sema nafungua leo uzazi wa tumbo langu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hujawahi kusikia jamani, familia hii wote jamani, babu, baba, nani, Wote jamani, wote jamani, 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 kuna wengine wana familia, kuna familia zimebarikiwa. Unasikia watu wanasema zimebarikiwa. Kile kinachotoka ndani ya tumbo lako ndo kinaenda inakuwa ni kama jini juu ya watoto, na kila atakalolifanya na lenyewe linaendelea, kwa sababu anachokisema anasema na mifugo, maana yake na kilimo na biashara. Lakini kama limefungwa, kila utakapotia mkono inakuwa nimefungwa. Ushindi. Mpaka unasema hivi, mimi nifanye nini? La kufanya lipo. Sema Bwana Yesu yu hai. Bwana Yesu yu hai. Leo anafungua tumbo langu katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Hiyo Kumbukumbu 28 mstari wa 11, hebu soma mstari wa 11.
Kumbukumbu 28 mstari wa 11 unasema, Bwana atakufanya uwe na wingu la uwele katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi.
Ndio. Rudia tena.
Kumbukumbu la Torati 28:11 inasema,
Ndio.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uweli katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Ndio. Ndio. Amen. Anasema Bwana atakufanya uwe na uweli wa wingi. Anachokisema, anasema juu ya uzao wa tumbo. Manake ndani ya tumbo ndo kile kitakachotokea ndani ya mtoto. Mfano mwepesi uko hivi. Nataka niseme mama aliyesoma na mwana atasoma. Kama hajasoma, kusoma ni kupigana. Nifanyaje? Ndio maana kama elimu haipo kwenye familia, haipo kwenye familia juu ya wazazi. Angalia wazazi. Kama mzazi alikuwa anakimbia umande, anajificha huko, na mtoto ni vile vile, kwa sababu kile kilichobebwa kwenye tumbo ndio kinachofuata pale. Alafu nasema jamani, mwanangu soma kabisa, yani nataka mwanangu some kwa sababu nishajua uzuri wa elimu. Hawezi, kwa sababu we elimu silifungwa kwenye tumbo lako. Sasa je, uzao wako? Kwa hiyo unapokuwa, ndio maana hapo unaona tunapiga kwenye elimu, unapiga kwenye biashara, unapiga kwenye kazi, unapiga. Maana yake unachokitengeneza, unatengeneza njia juu ya watoto wako, hata kama wewe unaona kwamba basi mimi yatosha. Ndio maana ukitengeneza wingi wa uweli, Mungu anasema sasa kwa huyu sasa nisimpe, ila mtoto wake ndo mtengeneze ili amrejeshee yeye. Ndio maana mtoto akimbariki mzazi, lile neno ambalo mzazi atasema mnamtengenezea baraka zaidi. Asipokubariki, akunungunika kwa hata asiposema, tunamtengenezea giza, ni ukuta. Ushindi, ushindi, ushindi. Mfano mwepesi huko hivi, ukizoea kuwa unampelekea mtoto pipi, akisikia umegonga mlangoni ameshakimbia. Amen. Kwa sababu anajua pipi imefanyaje? Amen. Yaani watoto ukishuka wanakuagiza mpaka kitu ambacho wewe unashangaa. Niletee ndege, unaambia inakuja. Amen. Sasa unajiuliza ndege utakuja umeivaa nayo kichwani. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo inakupa picha ili uweze kuona upana wa tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi. Baraka ambazo unakuja kuziona kwa Suleimani. Anasema hata kuwepo mtu kama wewe. Amen.
Ila baada ya Sulemani ni mimi. Amen. Japo sitalingana na yeye, kwa sababu Mungu alishasema, ila baada yake ni mimi. Sema nashinda. Ushindi. Wengine hawezi kusema amina kwa sababu ana wivu mpaka kanisani. Sema nashinda. Ushindi. Lakini hebu angalia baraka za Sulemani zilikoanzia. Ukija kuangalia hata kujenga kule, kujenga ile Yerusalemu, hazina baba yake alikuwa ameweka kweli. Uzao wa nini? Tumbo. Na Mungu anamwambia, anasema kwa sababu umenipenda na uzao wa tumbo lako baraka hizi zitafanya. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo ukifungwa ujue na uzao wako umefungwa, na wajukuu wamefungwa, na vitukuu vimefungwa. Ila ukifungua uzao wa tumbo lako ujue umefungua vizazi vitatu. Na hicho ndio ambacho shetani hataki mtu aokoke. Kwa sababu ungekuwa unaokoka na wabakia wewe peke yako, ingekuwa ni yeye anasema nitamwacha tu, wengine nitakuwa nao. Lakini anajua unavyoendelea unaleta elimu ambayo kwenye familia haitaki yeye, anataka yeye atawale. Sema leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Nafungua uzazi wa baraka zangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iko hivi. Kwa mfano Mungu amekufanikisha, umekuwa na neema mpaka watu wote wanasema kwa kweli hapa ni mkono wa Bwana. Amen. Amen. Lakini uzao wako wameenda tofauti. Yaani wako hivyo hivyo. Hebu niambie, baraka zinakusaidia? Hazikusaidii, unaona si kitu. Unasema bora watoto angalau wangekuwa wananitii, wanafuata njia iliyo sawa. Basi haya maisha yapo tu. Lakini na kila kitu ila watoto hawaeleweki. Mali si kitu sasa. Ndicho Mungu anasema. Anasema tumbo lako ikibarikiwa na uzao wako. Sema nafungua leo tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Sema nafungua leo tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Sema nafungua leo tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Sema nafungua katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo kuna watu anajiuliza, mbona kila analolifanya halifanikiwi? Shida imeanzia kwenye tumbo. Amen. Manake kama limefungwa la kwako, hata kile kinachokifanya kimefungwa na uzao wako umefungwa. Sema leo ni leo. Naongea na tumbo langu. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka. Katika jina la Yesu. Unaweza ukawa una tumbo unafurahia kwa sababu linakula pilau linashiba, tena unabeua, lakini limefungwa kwenye baraka. Ushindi. Kwa hiyo leo lazima tushughulike na utasa alafu na magonjwa. Amen. Sasa kwenye utasa nimesema ninaweza tumbo likafungwa kwenye utasa, lakini ikawa limefungwa na Bwana. Mungu ana makusudi yake. Amen. Amen. Lakini walioonewa kwenye utasa na shetani, sema sasa hivi achia katika jina la Yesu. Ila kama limefungwa na Mungu huwa na makusudi yake na lazima ufuate maelekezo yake, anafungua. Ila kama ni shetani ndiye amekuonea, sema kwa jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 16 mstari wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa pili. Mwanzo sura ya 16 Mstari wa pili. Ndio, aliyefika some.
Mwanzo 16 mstari wa pili nasema, Sara akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana Mungu amenifunga tumbo nisizae.
Ndio.
Umwingilie mjakazi wako, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Amen. Ushindi. Ninachotaka ujue kwamba hapa anamwambia Bwana amenifunga tumbo. Maana aliyefunga ni nani? Siongelei kwa habari ya ushauri aliyomshauri ambao ulimgharimu baadaye. Ila ninachotaka uelewe kwamba aliyefunga ni nani? Ni Bwana. Kwa hiyo kuna tumbo ambalo linakuwa limefungwa, anakuwa na makusudi yake. Anakuwa na makusudi yake. Ushindi. Lakini kama Bwana hajafunga, kuna shetani kufunga. Kuna shetani kufunga. Iko hivi ili uweze kujua tumbo ambalo limefungwa na Mungu na Mungu. Kwa sababu shetani akifunga huwa haachi tu kwa sababu amefunga tu kwenye utasa. Lazima na magonjwa yawemo. Lazima na magonjwa. Kila miogo inaanza kuulizana, umekuja saa ngapi? Umekuja saa ngapi? Umekuja saa ngapi? Chiriri chiriri chichi chichi. Mpaka mtu aliyeko pembeni anakuambia ni minyoo, ni tumbo au ni mgurumo wa mkondo wa maji. Nasema jamani, tumbo langu ndio lilivyo. Sema nafungua leo kwa jina la Yesu. Sema nafungua leo kwa jina la Yesu. Sema nafungua leo kwa jina la Yesu. Sema nafungua leo. Kwa hiyo kama nimefungwa na Bwana, huwa kuna maelekezo ya Mungu. Huwa kuna maelekezo ambayo ili aweze, na lazima akwambie kwa nini ameifunga. Ushindi. Ushindi. Sema nafungua leo tumbo la uzazi. Nafungua leo tumbo la uzazi. Nafungua leo tumbo la uzazi. Nafungua leo tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Ushindi. Mwanzo 28:31. Kitabu cha Mwanzo 28:31. Kama umefika sema amina nashinda. Ndio. Mwanzo 40. Anayemtafuta hapo ni Isaka. Uone tumbo lake. Na yeye ilikuwa limefungwa hivyo hivyo na Bwana. Ushindi. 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 Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. 30:22. 30:22.
Mwanzo 30:22 inasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Ndio. Amen. Mungu akamkumbuka Raheli, akamsikia, akamfungua tumbo. Akukumbuke leo kwa jina la Yesu. Bwana akukumbuke leo. Bwana akukumbuke leo. Afungue tumbo la uzazi. Bwana akukumbuke leo. Afungue tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Maana Hapo unachokiona ni kwamba alikuwa amefunga nani? Mungu. Lakini akamkumbuka akafungua tumbo. Ushindi, ushindi, ushindi. Sasa tumbo la Eli huwa kuna mambo yamebeba. Tumbo la Eli likizaa, kwa mfano kama umemzaa mtoto kwenye tumbo la Eli, amen, amen, hata kila mmoja atampenda. Lakini na ndivyo ilivyo watoto wakiwa wanazaliwa, watoto wakiwa wanafanyaje? Kwa sababu huwa baraka bado zipo, huwa wanapendwa. Lakini baada ya muda, hujawahi kuona wengine wanapata fare kwa sababu ya mtoto, si kwa ajili yake. Kwa sababu jamani kaa, jamani mwenye mtoto kaa. Amen. Yaani kilichosababisha akae ni yule mtoto aliyembeba. Huyo bado baraka ipo. Shetani hajaenda kufunga kabisa. Unaenda sema mwenye mtoto ndatangulie. Mwenye mtoto ndatangulie. Ushindi. Kilichompa nafasi ni mtoto. Na mpaka sasa hivi wazazi wengine wanaitumia hiyo nafasi baada ya kugundua. Akasema mimi muda wote nitapanda tu gari. Anaenda anajipanga kwenye nani, anaona watu wameshika hivi bomba. Anasema ngoja niingie. Akiingia hawezi kutoka hapa na pale. Mwenye mtoto acha akae jamani, mwenye mtoto acha akae. Na anasema nilijua. Nilijua. Ushindi. Lakini shetani akikuwahi akafunga tumbo lako na mtoto akafunga, nakwambia hivi, utakaa naye mtaanza kuwa mnapangushana jasho kwenye gari, hakuna kunyanyuka. Ushindi. Ushindi. Sema na shinda. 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 Sema nafungua leo tumbo la uzazi. Nafungua leo tumbo la uzazi. Nafungua leo tumbo la uzazi. Ushindi. Ndio maana nasema atakuwa na heri ya wingi juu ya tumbo la uzazi wako. Kitabu cha Ushindi hapa itakuwa ni Luka 11. Ngoja tuone. Luka 11. Rikoshimandaragoshike. Luka 11. Ushindi. Ushindi. Luka 11:27. Aliyefika asome.
27 inasema,
Nipe maiki. Nataka hata kwenye mtandao wasikie.
neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa akisema maneno haya, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya.
Rudia tena.
Mstari wa 27.
Ndio.
Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya.
Amen. Hatujaongelea kwenye matiti. Hatujafika kwenye matiti leo. Amen.
Amen.
Lakini nachotaka ujue, anasema ni heri lile tumbo lililokuzaa. Sasa kama kuna tumbo linapongezwa kwa ajili ya kuzaa, kinyume chake Tumbo linalaaniwa kwa ajili ya kuzaa. Mpaka Ayubu alifikia hatua akasema, ni bora ningefia kwenye tumbo la mama yangu. Hili tumbo linapongezwa lililomzaa, lakini kuna tumbo lingine haliwezi kupata, kwa sababu anasema mimba zao wamechukua mimba za uharibifu, mimba na sumu yao ni vya fila, ila ni matumbo yalibeba hao watu. Manake shetani alishakamata kakaa kwenye familia. Kila anayezaliwa kwenye familia matumbo alishayakamata. Na ndio maana lazima uangalie familia unayoingia na familia uliyotoka. Ushindi. Ushindi. Ila kama ulikosea hujakosea, Yesu yupo. Una nafasi ya kutengeneza na kukaa sawa. Amen. Maana mwingine anaweza kusema sasa nikiangalia familia niliyotoka alafu na niliyoingia ndo zile zile. Sasa nitoroke? Usitoroke. Hapo ndo nataka uonyeshe Yesu ni mshindi. Amen. Ushindi. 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 Kuna familia ukiingia wanaanza kuangalia tumbo lililokuja. Sijui ni mzee wa mji, sijui ni nini. Wewe unakuwa unatembea, nakwambia muite mkiima nisalimie. Huku kumbe ana mambo yake. Ukitoka hapa anatamka maneno yake ya kifamilia. Alafu nasema ndo mila zenyewe. Kumbe ndo tumbo linauzwa. Amekuja na huyu atakayezaa kama kawaida. Alafu unaota umekandamizwa tumbo. Baadaye unashtuka. Sema leo ni leo. Uzao wa tumbo langu na ufungua katika jina la Yesu. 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 Ushindi. Kama tunaombeaga watoto wanasimama mbele ambao wapo unashika kwenye tumbo lako. Unashindwaje kujua kwamba unaposema nafungua uzao wa tumbo langu na watoto wako wanafunguka kule?
Amen.
Sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Kila utasa kwenye uzao wa tumbo langu sasa hivi yeyuka kwa jina la Yesu. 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 Yeyuka katika jina la Yesu. Na yeyusha. Na yeyusha. Na yeyusha. Na yeyusha utasa wote juu ya tumbo langu katika jina la Yesu. Kwa sababu shetani anafanya anasema tuifunga tumbo lake na watoto wake, tunafunga tumbo kwa sababu ndio walivyo. Na hayo ndio maisha ya familia hiyo. Ushindi. Na ndio maana kama umetoka kwenye familia inayochechemea, lazima ujue vita yako. Mimi nawaambia hapa napigaga kweli kwa sababu najua kwenye familia nakotoka. Amen. Amen. Sasa wewe unalizika unasema nimeshaokoka, kale yamepita, yamekwisha, yamekuwa mapya. Shetani anasema ndio, roho ulishaokoka, lakini kwenye mwili utajua, kwenye familia kwenu. Lazima ujiangalie wewe mwenyewe. Unajua wewe, kila mtu ana kamba yake, kila mtu
ana kamba yake.
Kwa hiyo ukiangalia mwenzako, shauri yako, kila mtu ana kamba yake. Ndio maana umekuja kushinda, na ushindi ni wa Bwana
Yesu.
Ushindi. Kwa hiyo ukiona mtu huyu mwingine Piga umaskini. Wewe kama unaona kwenye maskini ulishatoka, usipige. Amen. Piga kwenye magonjwa kama unaona kuna shida ya magonjwa. Maana kuna wengine issue sio fedha, fedha zipo, lakini afya yao ilishafungwa. Ushindi. Kama unaona kote kote, piga kote kote. Kwa sababu Roho ni yule atendaye kazi kutaka kwetu. Anafanya kile ambacho anataka afanye. Ushindi. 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 Ukiona mambo ya elimu kwako ilishindikana, usiseme watoto wako wako salama. Piga. Piga. Kwa sababu shetani anachosimamia anasema, kwani yeye alisoma? Itakuwaje uzao wake? Wakati ulisema baraka ya tumbo na tumbo lake. Piga. Iko hivi. Siongei neno hili kwa ubaya, ili naongea neno hili ili uweze kujua. Familia ambazo elimu hamna. Amen. Msingi wa shule si shida kwao. Anatafuta madarasa ya kwanza, madarasa 7, ameisha. Sasa hivi elimu ambayo inaonekana ni ya msingi sasa hivi inalazimisha ni form 4, sasa hivi anasema basi imetosha. Tena nakwambia wewe tena umesoma mengi. Umesoma mimi la pili, lakini tunaona maisha na mashamba. Amen. Manake kilichofungwa kiko ndani mwake kinafuata na mtoto. Sema na shida. Tunapoongelea elimu, elimu si maisha. Sio ukasema kwamba elimu ndio maisha. Amen. Lakini ni tochi itakaye kuonyesha ushindi. Kwa hiyo ukiona kwako kuna shida, piga juu ya watoto wako. Kwa sababu baraka unaona inaondoka kwenye tumbo inaenda mpaka uzao wa tumbo. Unasema aliyefunga elimu achia. Maana unachokitengeneza kinatoka kwako kinaingia mpaka na watoto wako. Ushindi. Ushindi. Na sasa nikiongelea elimu, wewe unaweza ukawaza juu ya madarasa. Amen. Lakini naweza ikaja elimu kwenye mtaa wako, anasema jamani, leo tunafundisha kutengeneza batiki. Ya nini? Ulifungwa. Tunatengeneza namna ya kutengeneza keki. Tunafundisha. Tena wakati mwingine kuna wadhamini huwa wanatoa wadhamini, nasema kiingilio ni 10,000, 5,000. Unasema ya nini? Si shida haiko kwako. Ilianzia angalia huko background. Kwa sababu kuwa na mambo mengi si shida. Amen. Ushindi. Ushindi. Lakini huwezi ukajali kwa sababu kimefungwa kwanza kwenye tumbo. Ndio maana mtu anamwachisha shule anakuambia umekuwa kwanza uende uolewe. Kwanza umesoma mengi. Unaweza ukasema kwamba huyu jamaa haoni. Issue ni ya kiroho hii. Issue ni ya nini? Ya kiroho. Sema nafungua leo kila utasa juu ya tumbo langu, juu ya uzao wangu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka. Sema na yeyusha leo katika jina la Yesu. Sema na yeyusha leo katika jina la Yesu. Yeyuka. Anasema ni heri tumbo lililokuzaa. Sasa kama tumbo lililokuzaa lina heri, hiyo heri inafuatilia na uzao. Maana hawaoni yule anayenena, wanaona tumbo lilombeba. Wanaona tumbo. Na ndio maana mtoto akikosewa anamlaumu mama. Hivi mwanamke, hata mwanamke haoni, mama yake haoni. Akifanya vizuri hapo hapo sawa. Ushindi.
Lakini kilichobeba ndo kinaonyesha majibu. Ndio maana anasemaga kama mtu ukiwa umebeba mtoto tumboni ukaiba, unadokoa, unasema najiongeza, yule sasa atakuwa ni jambazi kweli kweli, kwa sababu ni roho hiyo inaingia. Ushindi. Sema leo ni leo. Kila utasa kwenye tumbo langu na uzao wangu yeyuka kwa jina la Yesu, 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 yeyuka katika jina la Yesu. Ushindi, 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 yeyuka katika jina la Yesu. Sema na yeyusha, sema na yeyusha. Lakini anaendelea anasema hivi, huyu wakati anasema heri tumbo lililokuzaa, na yeye anasema heri wale wanaosikia haya maneno. Na wewe una heri unayeyasikia haya, maana yake ndo unafunguliwa. Hebu soma mstari wa 28.
Mstari wa 28 unasema, lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Ndio. Amen. Afadhali heri wanaosikiliza neno la Mungu, kwa sababu ndo linatengeneza uweli, ndo linamweka mtu huru. Ushindi. Kwa hiyo na wewe unayesikia hapo una heri. Una heri. Sema nashinda. Sema nashinda. Kila utasa juu ya tumbo langu, juu ya uzao wangu, na ushinda kwa jina Yesu, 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 na ushinda. Leo lazima kuna watu lazima tuwarudishe kwenye tumbo, matumbo ya mama yao, watoke wamezaliwa. Amen. Amen. Sasa mwingine ameanza kuwaza, ameanza kuwa Nikodemo. Mimi mzee nawezaje kurudi kwenye tumbo la mama yangu? Ushindi. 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 Lazima watu leo warudi kwenye tumbo, kwenye matumbo ya mama yao. Tuvunje utasa akiwa kwenye tumbo la mama yake, alafu atoke akiwa na uwezo. Sema nashinda leo. Sema nashinda leo. Katika jina la Yesu. Ushindi. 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 Sasa tuanze kuangalia habari, kwa sababu ya muda wetu tunakimbia. Tuangalie kwa habari ya magonjwa kwenye tumbo. Magonjwa kwenye tumbo. Magonjwa kwenye tumbo. Ushindi. Kuna ambao wana magonjwa kwa sababu shetani ameweka kiti, amekaa kwenye tumbo. Amen. Amekaa kwenye tumbo, amekaa kabisa. Amen. Amekaa kwenye tumbo. Yaani unatembea ndio huwa akisogea pembeni anasema hii nafasi ya ugali inatosha. Kuna magonjwa ambayo yapo kwenye tumbo. Yaani mwingine anasema nasikia mkuki, nasikia kisu, nasikia mkuki unatembea, na sijui na nini na nini, sijui na nini. Nasema leo yeyuka. Sema leo yeyuka. Sema leo yeyuka. Yaani kuna watu wengine wana matumbo hapa lakini yana mikuki. Yana umekaa unasubiri kitakachokuja uyeyushe. Ushindi. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Kama umefika sema amina nashinda.
Amina, nashinda.
Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Aya soma.
Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 6 inasema, wakafikia kati ya nyumba kana kwamba wanataka kuchukua ngano, wakampiga mkuki wa tumbo.
Ndio.
Kisha Rekabu na Baana nduguye wakakimbia.
Wakafika kati ya nyumba kana kwamba wanataka kuchukua ngano, wakampiga mkuki wa tumbo. Kisha Rekabu na Baana ndugu yake wakakimbia. Kuna watu ambao huwa wanakuja, wengine mikuki wameipata wakiwa wamekula, anaona kama anakula, kumbe anaingiza mkuki. Wengine ameenda kama nani, kumbe mtu anaingiza mkuki kwenye tumbo. Wakampiga mkuki wa nini? Wa tumbo. Hujawahi kuona mtu anasema nimepewa kitu na mtu nimekula, lakini mpaka sasa hivi yani nasikia kuna kitu kinatembea. Nasikia yani hapa jamani, hebu hujawahi kuona mtu anasema ni mkuki unachoma, ni mkuki unachoma, ni umeingia kwenye tumbo. Kwa hiyo kuna watu unawaona wanatembea lakini tumbo lao limefungwa, lina mkuki ndani. Lina mkuki. Ukisimama anasema umesimama, yani atashindwa kuwema, nashindwa kuwema, umesimama, umesimama. Amen. Ndio maana anasema adui wa mtu ni wa nyumbani
Mwake.
Kwa hiyo nao walikuja kama wanataka kuchukua ngano, nisaidie maji ya kunywa, nisaidie hiki, kumbe anasema hapo ndo penyewe. Kuna wengine walipewa vitu na rafiki wa kula kimwili kabisa, hata kindoto kula, akala, kumbe na amejimaliza, ameingiza mkuki. Sema na shinda. Sema na shinda. Kuna wengine walishikwa matumbo yao wakaingiza mkuki. Ushindi. Ushindi. Sema na shinda. Sema na shinda. Kwa hiyo magonjwa hayaishi kwa sababu mkuki uko ndani. Sema na yeyusha leo kila mkuki kwenye tumbo la uzazi. Na yeyusha leo kila mkuki kwenye tumbo la uzazi. Yeyuka kwa jina la Yesu. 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 Yeyuka. Mkuki ni silaha ambayo huwa inatoboa. Ndio maana ukiona sehemu nyingine anasema wakabwaga, wakapiga mkuki wakauchomoa, wakabwaga utumbo chini. Amen. Amen. Sasa kitakachoingia kwenye tumbo kinatobolewa. Kuna mtu mwingine hawezi kulala ubavu hivi, akilala hivi ubavu anasikia yani kimechoma, akigeuka ina sheria yake ni mgongo. Hawezi kwa sababu kuna mkuki tumbo. Utasa tumbo la uzazi limefungwa, limewekewa mkuki, litazaa kweli? Kama tumbo lina mkuki litazaa? Sema, ewe tumbo langu, kila mkuki kwenye tumbo yeyuka kwa jina Yesu, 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 yeyuka kwa jina Yesu. Ushindi. Mwingine anasema mbona nimekula ndizi lakini hiki ambacho kimesimama kama muogo ni nini? Mkuki. Hata ungekuwa umekula ugali wenyewe mgumu mgumu wa Dodoma, ukiingia kwenye tumbo unakuwa umeyeyuka, lakini unaona ni kigumu, mkuki. Kwani ulimeza si uitafuna? Yaani mtu anakuambia naona mkuki hapa, yaani kuna mkuki kwenye tumbo, kuna mkuki. Yaani watu wanasema, anasema naona kwenye tumbo. Ni kweli, unachoona ni kweli, ni kweli ilivyo. Sema hiyo tumbo langu naiyeyusha sasa hivi, naiyeyusha sasa hivi, naiyeyusha sasa hivi, naiyeyusha sasa hivi, naiyeyusha sasa hivi. Yeyuka.
Yeyuka tumbo la uzazi, na yeyusha mikuki yote, na yeyusha mikuki yote ya kichawi na kiganga. Yeyuka kwa jina Yesu, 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 yeyuka katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Iko hivi, Elisha wakati anataka kukata roho alikuwa katika ugonjwa wake wa udhaifu. Amen. Mfalme akamwendea akasema, kuna vita kati ya Washami na Israeli. Akamwambia leta mshale. Leta nini? Akamwambia piga. Akipiga akasema mshale wa Bwana wenye kuokoa. Anafuata. Akasema piga, endelea. Wakati anapiga huyu ndo anaelekea kukata nira njia, yani anaendelea, nguvu zinaendelea kuisha. Kwa mara ya kwanza akamwambia fuata tena, fuata tena, fuata tena. Akapiga tano, akasema inakubidi upige saba ndio ungewashinda, ila utawapiga mara tano utawashinda. Ni mshale anavuta hivi pa, anavuta hivi pa, anavuta hivi pa. Sasa kama umewekewa mkuki, amen, uwezi ukapata hata ujauzito kwa sababu si mshale upo. Mkuki kwenye tumbo, maana yake ni uzazi hamna, ni uzazi hamna, umewekewa mkuki. Na hivi vitu vinafanyika, vinavyofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni kile unachokitamka kitafuata, kwa sababu ni roho gani iliyoko kwa mtu. Anamwambia kila ugali tu kwenye ndoto ugeuke kuwa mkuki ndani mwake. Na kweli ukila ukiamka asubuhi unasema nimeamka leo naona kama yani ni mkuki umesimama. Unaenda kununua mihogo ya kuchoma. Sijasema mihogo ya kuchoma ni mbaya, sio kasema naharibu biashara za watu. Amen. Lakini kumbe mtu anamwambia niende nitamnunulia muhogo, akila tu muhogo ugeuke kuwa mkuki ndani mwake. Ndio maana chochote kinachokuja mbele yako unapungukiwa na nini kutakasa? Kwa sababu kama ni njaa hata usingepata. Tutakula vitu vya kutufisha havitatuzuru kwa sababu umetamka jambo. Yaani haya maji huwezi kujua mwenye kiwanda cha maji yeye ana mkataba upi. Kama ana mkataba na kuzimu lazima ananuia kuzimu, lakini akija hapa tunatakasa. Amen. Ukisema na kiu unabugia hivyo hivyo, umekumbana na kile kilichonenwa. Kama ni mkuki umeingiza maji mkuki. Ushindi. Kuna wengine matumbo yanawekewa upepo. Yanawekewa mpaka mtu anakwambia nasikia upepo kwenye tumbo. Nasikia unaona unasikia inakwambia nasikia upepo kwenye tumbo. Tena wa mashariki. Tumbo la uzazi limefungwa, mtu asizae. Ushindi. Sasa akisema kuzaa, wewe usiwaze kwamba binadamu katika mambo yote. Ushindi. Ayubu sura ya 15 mstari wa pili. Kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa pili. Tupige hatua. Ayubu 15 mstari wa pili.
Ayubu 15 mstari wa 2 unasema, Je, yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio na kujaza tumbo lake na upepo wa mashariki?
Ndio. Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Je, yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio na kujaza tumbo lake na upepo wa mashariki? Kwa hiyo kuna matumbo huwa yanajaa upepo wa nini? Ndio maana amesema ni upepo wa mashariki ukaja ukawaondoa wale inzi, ukakusanya wale vyura, ukakusanya upepo wa nini? Kwa hiyo kuna wengine sasa sio kasema ni vitambi, wengine wamejaa upepo wa nini? Sema na shida.
Sema nashinda. Sasa unasikia tu wanawake wana vitambi sana, wana vitambi sana. Angalia, unawezekana si kitambi, ni upepo. Mwekea upepo wa mashariki. Sema kila upepo kwenye tumbo langu kauka kwa jina Yesu. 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 Unamuuliza umekula nini? Anasema wala sijala. Nini? Sema upepo wa mashariki. Bwana na njaa sisikii. Na mwenyewe utasikiaje njaa wakati tumbo naona limekuwa kubwa kama nimeshiba sana? Yaani sijala. Sema upepo. Kwa sababu kila chakula si unajaza tumbo. Ndio maana chakula kwa ajili ya tumbo, tumbo kwa chakula. Amen. Lakini Bwana atavitowesha vyote. Sasa wanalijaza upepo. Wachawi wanakaa kwenye vikao vyao, kwenye madhabahu zao, wanaanza kusema tumbo lake lijae upepo, tumbo lake lijae upepo, tumbo lake lijae upepo. Kiamka asubuhi tumbo limefutuka. Nini kimetokea? Mbona chakula jana nilikula chakula cha kawaida? Kumbe kuna upepo nini? Gusa tumbo lako, sema kila upepo kwenye tumbo kauka kwa jina Yesu, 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 kauka kwa jina Yesu. Na kausha katika jina la Yesu, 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 kauka katika jina la Yesu. Kila upepo kwenye tumbo kauka katika jina la Yesu. Hujawahi kuwaona watu wanakuambia tumbo limejaa maji? Amen. Kwa sababu huwezi kukwambia kuna upepo. Umeuonaje upepo? Maana imeandikwa upepo uvuma upendako, na watu huwasikia lakini hawajui utokako wala uendako. Nani kashika upepo? Kama ushikiki wala uonekani. Amen. Ila macho ya Mungu yanauonyesha. Ndio maana nasema wakaujaza tumbo lao kwa upepo. Kwa hiyo atakwambia limejaa nini? Maji. Kwenye sayansi hili kitu kwenye sayansi ni kitu ambacho kina proof. Sasa upepo unaweza ukauprove kwamba ni upepo hivi. Kwanza akwambia limejaa nini? Utatobolewa. Utatobolewa. Mwili wa binadamu una maji. Hata Yesu alipompiga mkuki ilitoka damu na nini? Lakini akikutoboa kwa ajili ya upepo, anasema sawa. Baadaye unashangaa limejaa hivi. Hujaona watu wa hivyo wamejaza tumbo. Anasema tumbo ila uzazi, weke na upepo wa mashariki. Limejaa. Kienda kwenye hospitali nakwambia limejaa nini? Mimi sisemi wanakosea, ninachoongelea naongea kwa habari ya neno la nani? La Mungu. Anakuambia tumbo limejaa na nini? Upepo wa nini? Kwa sababu hata mtu akiingia kwenye maji, kwa mfano akiwa anajifunza kuogelea akaingia kwenye ziwa, si huwa anakamua maji, wanamtoboa toboaga mpaka umwekee sijui mrija, si wanakamua. Kwa hiyo neno la Mungu linasema upepo nini? Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi lakini upepo umejaa kwenye tumbo. Maana yake umefunga tumbo la nini? La uzazi. Sema leo ni leo. Ewe tumbo, kila upepo wa mashariki kauka kwa jina Yesu, kauka kwa jina Yesu, kauka kwa jina Yesu, kauka kwa Kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Tunaposema upepo mashariki ni viumbe, sema viumbe, kwa sababu Mungu akaamuru upepo mashariki ukawakusanya wale vyura wakawapeleka kwenye mto Naili. Amen. Upepo unakusanya, maanake una mikono, una macho, una na miguu. Amen. Amen. Sasa jamani, si kuna mashine ambazo zinatoa upepo? Amen. Wakuwekee kwenye mdomo mpaka kwenye koromeo, waiwashe tuone kama itavimba. Utakuwa unaingia unapitia kwenye minyoleo na piu piu, upepo unatoka, lakini huu umekaa, tumbo limevimba, ni viumbe vimekaa vinadhibiti uzao. Sema iwe tumbo, kila upepo wa kichawi kauka kwa jina Yesu, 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 kausha katika jina la Yesu, na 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 kausha katika jina la Yesu. Ushindi. Muda unakimbia sana, lakini kuna wengine tumbo lake lilibadilishwa, wakaweka tumbo la kuharibu mimba, wakaweka tumbo la kuharibu. Kila utakachotunga kinaharibika, kila utakachotunga kinaharibika. Sasa nikiongea hivi ninaongea kwa physical ya kiumbe cha binadamu kabisa, alafu na katika ulimwengu wa roho, katika maisha yako. Mtu wa hivi ataanzisha jambo kwa sababu tumbo lake ni la kuharibu, ataanza lakini baadaye linaharibika, ataanza baadaye linaharibika, ataanza baadaye linaharibika. Anapewa nini? Amepewa nini? Tumbo la kuharibu, sio la baraka. Anasema utabarikiwa tumbo lako na uzao wa tumbo. Sasa amepewa tumbo la kuharibu, ndanalo. Nakwambia hata ukimpa bilioni 1 ndani ya miezi 6 hazipo, kwa sababu wana tumbo la kuharibu. Ushindi. Hosea 9:14, kitabu cha Hosea 9. Rikoshimandaraboshike yandaraboshika ndaraboshika. Hosea sura 9 mstari wa 14. Kama umefika sema amina na shida.
Amina.
Soma.
Saa 9 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, wape Bwana utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu.
Amen. Nimesema leo kwenye matiti hatufiki. Amen. Anasema wapewe tumbo la kufanyaje? Na maziwa. Ndio yule akijifunguaga anakwambia maziwa yamekata, maziwa yapo. Amen. Ukifika kwenye maziwa utajua kwamba yanachukuliwaje. Atamwambia mpe, mpikie hiki, mpikie hiki, lakini nakwambia jamani, utakuwa na ziwa kubwa lakini alitoi maziwa. Unaona? Anasema tumbo la kuharibu nini? Mimba. Kwa hiyo kuna watu wana tumbo lililobarikiwa na kuna watu wana tumbo la kuharibu, watafanana nao hata kama wanaishi katika dunia moja. Kwa sababu anasema tumbo lako libarikiwa na uzao wa tumbo lako. Sasa kama tumbo la kuharibu mimba la kwako, maana yake na uzao ni tumbo la kuharibu. Maana yake amesema tumbo lako libarikiwa na uzao wa tumbo lako, anasema na mifugo yako na nchi yako. Sasa maana yake kama una tumbo la kuharibu mimba na mifugo yako ni ya kuharibu, maana kuna matokeo ambayo utakuja kuyaona kwa kile unachokifanya, kumbe shida imeanzia kwako.
Sema leo ni leo. Leo ni leo. Imenenwa. Hakuna tasa wala kuharibu mimba. Tumbo la kuharibu mimba, kauka kwa jina Yesu. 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 Kauka katika jina la Yesu. Nasambaratisha kila uharibifu juu ya tumbo, juu ya tumbo. Naondoa tumbo la kuharibu mimba. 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 Naondoa tumbo la kuharibu mimba katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Gusa kwenye tumbo lako, sema ewe tumbo, kila tumbo la kuharibu mimba sio fungu langu. Tumbo la kuharibu mimba sio fungu langu. Mimba itakayotungwa lazima idumu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uzao wangu, mara popote, kwenye huduma lazima idumu. Ushindi. Sasa tumbo la kuharibu mimba ukipewa, ukianzisha kitu kinakufa, ukipewa ukianzisha kitu kinakufa, ukipewa ukianzisha kitu kinakufa, kwa sababu umepewa tumbo la kuharibu. Sema sio fungu langu, nakataa katika jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu. Ushindi. Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, heshima na utukufu kwako. Asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ewe ni Mungu, saidia yote Mungu, ukajifunua kudhihirisha juu ya ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Ushindi. Tunaelekea sasa kwenye kazi, ni kujipigania we mwenyewe. Ukimwangalia mtu shauri yako, kila mtu anakamba. Kama ya kwako imefungwa kwenye kiuno, imefungwa kwenye shingo na miguu, uweze ukaangalia aliyefungwa miguu peke yake. Amen. Kusanya viti, anaenda saluni dakika 2-3 inatosha. Studio.
Mwenye nguvu na uweza ni wewe, wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Haleluya.
E Bwana Yesu, nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nahitaji neema yako, ukanirehemu, ukanitakase, ukanisafishe, ukanioshe kwa damu yako. Katika jina la Yesu, vitu vyote vinasafishwa katika damu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Na Yesu Kristo, mjumbe wa Agano Jipya, kwa damu inenayo mema kuliko ya Abeli, ikanitakase katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote, namkataa shetani na kazi zake zote sasa hivi, namkataa shetani na kazi zake zote. Na ukubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele katika jina la Yesu. Nipe Roho wako Mtakatifu, nipe Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Sema kwa damu ya Yesu navaa uweza, navaa mamlaka.